Imeelezwa kuwa ili kuendana na ushindani mkubwa uliopo katika ajira juu ya masuala ya teknolojia ya dunia, juhudi kubwa zinapaswa kuchukuliwa kwa lengo la kuongeza ushindani wenye tija katika kukuza uchumi wa taifa. Hayo yamesemwa na makamu mkuu wa chuo cha Mtakatifu Joseph Profesa Aliabi Opio wakati wa mahafali ya 17 yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo amesema zaidi ya wanafunzi 500 wanahitimu masomo yao kwa idara tofauti tofauti. Mimi ni Bakari Chijumba.
Kunakuwa na projects. Na hizi projects kinachotokea ni kwamba huwa ziko nyingi, 100 na zaidi. Lakini mwaka huu kama nilivyosema tumechagua tatu, na lengo hasa ni kwanza kuziboresha. Alafu baada ya hapo tutazitafutia hati miliki ya, alafu baada ya hapo tutaziendeleza zaidi, tuta apply hati miliki ili tuweze kuanzisha kampuni tanzu, kama nilivyosema kwa Kiingereza wanasema ni spin off company. Kwa hiyo unachoona hapo ni kwamba mwanafunzi anachohitimu hapa, kwanza anaondoka na cheti, lakini vile vile akiingia kwenye utaratibu wetu na mradi bunifu wake ukichaguliwa, vile vile anaweza akahitimu na kampuni yake tanzu. Yeah. Kwa hiyo kwa ufupi ndio namna ambavyo tunahitimisha wanafunzi wetu. Kama nilivyosema ni kwamba hizi project kuna mchakato ambao unafuata. Kwanza ni kuziboresha, na vile vile tunachofanya ni kuapply au kuziombea hati miliki. Na hati miliki ni asset, ni asset. Kwa maana kwamba ni mtaji ambao mwanafunzi anautumia kuomba ufadhili na wa kuweza kuanzisha kampuni. Kwa hiyo kwa namna hiyo ndio maana nasema, nasisitiza kwamba licha ya cheti mwanafunzi anaweza vile vile akatoka na kampuni yake, spin off companies. Mimi nafikiri akili mnemba ya kwanza inabidi tutambue kwamba ni teknolojia mpya ambayo imekuja, na hii teknolojia matumizi yake hasa ambayo yanaweza kutunufaisha ni kuitumia kama tool, kama kifaa. Nafikiri ukikumbuka huko nyuma hata kwa mfano hizi calculator zilikuwa haziruhusiwi kutumika, lakini mashuleni na maana, lakini sasa hivi akili mnemba ni kwamba ni kifaa, right, au tool ambacho unaweza kutumia kutatua matatizo mbalimbali ya kijamii. Yeah. Ninyi waandishi wa habari nafikiri inaweza kuwarahisishia kuandika taarifa kwa wepesi zaidi. Right. Sisi wanataaluma kwa mfano unapofanya literature search, unaweza ukaifanya kwa muda mfupi kuliko ambavyo ungeweza kuifanya kama kusingekuwepo na akili mnemba. Kwa hiyo ni kifaa, na sio kwamba inaathiri in a negative way, right? Athari zake nyingi ni katika in a positive way.
Introduce more modern programs that prepare Tanzanians for the world. It is my pleasure to know that all the academic programs have been revised in accordance with the revised curricula. As we celebrate the university's historic contribution to the growth of Tanzania and beyond, I also share my confidence on a bright and great future ahead for this university. Ladies and gentlemen, I am very pleased to know that 542 graduates will receive this academic award on the 17th graduation today. Graduation day is a very special day in the year that I usually look forward and to, especially so since I started serving as a chancellor of this university. It gives me great satisfaction to celebrate the occasion with the graduates and staff and parents.